Hongera mzalendo wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Paul Kagame kwa kutimiza miaka 63. Katika kusherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa huyu mwamba, basi yafahamu mambo machache sana kumuhusu. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram, unanifollow kama Rich Voice Official. Paul Kagame alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1953. Kwa sasa na umri wa miaka 63. Ni rais wa sita wa Rwanda. Paul Kagame, rais wa Rwanda, aliapishwa kama rais kwa muhula mwingine wa miaka 7 tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2017, na ndiye anayetambulika kikatiba. Na katiba ya taifa hilo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2015. Taifa hilo lenye historia ngumu kidogo linakadiriwa kuwa na watu milioni 14 na asilimia kubwa ya watu wa Rwanda ni Wakatoliki. Rwanda kuna makabila makubwa matatu ambayo ni Watusi, Wahutu na Watwa. Kagame alishinda ushindi ambao wazungu wanaita landslide, maana alishinda kwa kishindo huku akiwaongoza wafuasi wake kuimba wimbo wa ushindi ambao upo kwenye vitabu vya Mungu, lakini yeye aliutumia wimbo kwenye uwanja wa siasa. Watu wote waliitikia wimbo huo unaojulikana kama No Enemies Scare Me. Wimbo huo ulikuwa kama ujumbe mzito kwa wapinzani wake ndani na nje ya Rwanda. Paul Kagame ni mtu ambaye kwa sasa mabeberu wa nje wanamuona hafai kwa sababu ya misimamo yake ya kizalendo Afrika. Maana aliwaambia wazungu na vyombo vyao vya habari vya kimagharibi kuwa msiripoti mambo ya uongo ambao hauna tija. Lakini pia alisema, inakuwaje viongozi wanakosea Afrika wanaenda kushtakiwa Ulaya? Mbona sisi huku wanasheria wetu hawana nguvu ya kuwashitaki wazungu wanapokosea? Rwanda leo ndio taifa pekee ambalo ni salama kwa kuishi barani. Lakini kama wewe ni mpinzani wa Kagame, basi Rwanda ni sehemu mbaya kwako. Kulingana na mashirika makubwa ya kibinadamu, wanapinga vikali uongozi wa Kagame kwamba ni uongozi wa kinyama usiofuata misingi ya haki za binadamu. Viva Kagame! Wanadai haki za binadamu, hata ushoga na usagaji eti ni haki za binadamu. Wajue na watambue huko Afrika tuna haki ya Mungu. Wanasema pia ndiyo taifa lenye wanawake wakarimu kuliko taifa lolote Afrika. Hapo tunazungumzia unyenyekevu na utiifu kwa waume zao, tofauti na mataifa mengine. Kijana, unataka kwenda kutalii, basi nenda matembezi Rwanda ukapate kujionea taifa hilo linalokuwa kwa kasi kubwa kiuchumi barani Afrika. Rwanda wamepunguza umasikini kwa kasi ya ajabu ambayo wengi wanashangaa, huku wengine wakidai Kagame ananufaika na madini kutoka Nord Kivu huko Kongo, kitu ambacho kinapingwa vikali na Bwana Kagame, kiongozi huyo wa Rwanda Patriotic Front RPF, chama ambacho alikianzisha mwenyewe akiwa msituni miaka 1990. Rwanda inawashangaza wengi ndani ya miaka 20. Taifa hilo dogo limekuwa haraka kama moto nyikani. Watu wamekuwa wakijiuliza, inawezekana vipi? Kuna hoja zinazodai kwamba Rwanda huwa inanufaika sana na mgogoro wa Kongo kupitia mpiganaji wa vita vya msituni Laurent Nkunda, na wengine wanaenda mbali zaidi wakidai ni juhudi zake mwenyewe na mkono wake wa chuma. Lakini wavivu wa kufikiri wanaamini kwamba pia uchache wa watu wa taifa hilo umewafanya waendelee mapema kiuchumi wakifananisha na mataifa kama Finland, Sweden, Latvia, Denmark. Lakini hoja hii ni dhaifu. Tukumbushane tu kwamba ndiyo taifa namba moja Afrika ambalo limepiga hatua kwenye kupambana na rushwa, taifa pekee ambalo ni salama sana kwa kuishi. Mji wao Kigali ndiyo mji wa kisasa na msafi zaidi Afrika, pamoja na miundombinu safi kuzidi Pretoria, kuzidi Lagos, wanaenda mbali zaidi kuzidi hata London ya Uingereza na Paris Ufaransa. Hapa pia kuna utata, ila waliofika wameshuhudia, akiwemo mwanasheria na mwanahistoria na mchambuzi mwenzangu Comrade Mbwana Liamto, na wengine ambao wamefika huko na wengine ambao wamefika huko. Kwa hiyo wanastahili makofi matatu tafadhali. Tuwapigie. Rwanda ndiyo taifa lenye watu wakarimu zaidi barani Afrika, Zamani niliambiwa kwamba Tanzania ndiyo kisiwa cha amani na watu wake pia wakarimu, ila kwa sasa ni Rwanda. Dah, hapa sijui tumepoteana wapi. Kusema Rwanda umetuzidi kwa amani, hapa naona wametuonea kwa kweli. Tanzania kuna amani kuliko nchi yoyote ile ya Afrika. Tunaona serikali ya Rwanda ilikuwa nchi ya kwanza Afrika kufadhili na kuingia mkataba na timu ya Arsenal, ambapo kwa miaka 3 jezi za timu hiyo ziliandikwa Visit Rwanda ili kuutangaza utalii wao. Hapo unaweza ukaona kama wameingia hasara, lakini lengo ni kuhakikisha wanatangaza vivutio vyao na kukuza utalii wa Rwanda. Suala hili limeonekana kuwakwaza wafadhili wa taifa hilo kama Ubelgiji na mataifa mengine huko Ulaya, huku wakidai Rwanda bado ni taifa masikini. Hawakupaswa kufanya hivyo. Taifa linaongoza kwa kutoa huduma za haraka zaidi Afrika kijamii na kiuchumi kwenye masuala ya usafiri na fedha ni Rwanda, na wako vizuri sana. Yote hayo yamefanyika kwa kutumia mkono wa chuma. Mkono wa chuma ni aina ya uongozi ambao mtu mmoja ndiyo anakuwa mwenye sauti, yaani rais anaendesha nchi kama mfalme. Atakachosema yeye lazima kifanyike kwa gharama yoyote ile, punda afe lakini mzigo ufike. Mkono wa chuma ni rahisi sana kuutumia katika nchi yenye watu milioni 12. Rwanda ndiyo nchi pekee ambayo imepiga hatua kubwa kwenye upande wa kilimo. Hapa namaanisha wana chakula cha kutosha na wana soko la uhakika nje ya Afrika. Zaidi ya 30% ya uchumi wao unategemea kilimo. Lakini pia umefanikiwa kupanda miti nchi nzima. Hapa ndio unakuja ule msemo wa kizungu ambao Waswahili wanaotumia sana unaosema from zero to hero. Yaani mwaka 1990 hakuna binadamu aliyekuwa anatamani kuingia Rwanda, maana nchi iligeuka machinjioni. Rwanda ilikuwa ni moja ya taifa masikini duniani. Watu walikuwa wanaona Rwanda kama sehemu ya hatari sana kwenda. Leo ulimwengu mzima unakaribishwa kwenda kujionea maajabu. Rwanda ya leo sio ile ya miaka 1990. Rwanda inatamba kwa kweli. Paul Kagame anastahili sifa kubwa katika kuifanya Rwanda iwe Rwanda. Leo hii Rwanda ni taifa ambalo halifai kwa mfano wa kuigwa, ila linafaa kuangaliwa kiundani zaidi. Binafsi napendezwa na kazi kubwa aliyoifanya Kagame ndani ya miaka 20. Ni kitu ambacho viongozi wengi hawajawahi kuota. Katika maisha wanasema kujifunza ni jambo la muhimu sana. Kujifunza ni jambo la muhimu sana. Rwanda baada ya mauaji ya kimbari kutokea mwaka 1994, na inakadiriwa Watutsi na Wahutu pamoja na Watwa wenye msimamo wa wastani walipoteza maisha zaidi ya 800,000 hadi milioni 1, na wengine wengi kupoteza viunga vyao na ndugu jamaa na marafiki. Bwana Kagame alitumia nguvu nyingi sana kulijenga taifa hilo kwa kudumisha amani na mshikamano, kitu ambacho kinaonekana kuzaa matunda na kulifanya taifa hilo kuwa lulu inayong'aa shimoni. Mfumo anaotumia Kagame kuongoza taifa hilo anaufahamu mwenyewe. Huwezi kumiga Paul Kagame, ila unaweza ukachukua mazuri, ila mengine mengi unamwachia. Wa Rwanda wanaamini there is no Rwanda without Kagame. Mbali na mambo makubwa aliyoyafanya Paul Kagame ndani ya Rwanda na nje, lakini anaonekana kuwa chui aliyevaa ngozi ya kondoo. Ni rais anayependa maendeleo, lakini asiyetaka kuguswa wala kuambiwa kitu. Anakuwa mbogo pale anapokosolewa, anatoa makucha pale anapoona kuna mtu anakuwa mpinzani wake. Hataki kabisa kuona mtu anataka kutia kitumbua chake mchanga. Wapinzani wengi wamekimbilia uhamishoni Ufaransa, Ubelgiji, Afrika Kusini, wengine wamekimbilia kuishi Marekani. Swali la kujiuliza, hao wapinzani kama sio vibaraka walipokelewa vipi huko ughaibuni, hasa Ufaransa na Ubelgiji na Marekani? Historia ya Afrika itaandikwa na Waafrika wenyewe. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.